Kuna njia mbalimbali za mtu kuweza kupata ukazi wa kudumu wa Marekani. Kwa usifikirie unavyozungumza Green Card basi kila wakati kila mtu aliyekuwa kule Marekani amepata kwa njia ya bahati nasibu, kwa sababu kuna watu wengi, mimi ninapozungumza habari za Green Card, Green Card, Green Card Lottery, wanadhani kwamba mimi nilienda Marekani au nilishinda hiyo bahati nasibu na kuweza kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. La hasha. Kuna njia mbalimbali ambazo inabidi uzijue. Njia ya kwanza haraka haraka ni njia ya bahati nasibu ambayo tunasema ni Green Card Lottery, ambapo tutazungumzia kiundani hatua kwa kila kitu, ambayo hiyo inakuruhusu wewe kuomba ukazi wa kudumu popote pale ulipo duniani endapo tu utakuwa umekidhi vigezo na masharti ambayo tutakuja kuyataja uyajue ni yapi. Njia ya pili ni njia ya ndoa. Utakapofunga ndoa na raia wa Marekani, utakapofunga ndoa na mtu ambaye ana Green Card, kuna utaratibu unaweza kaufuata wewe kuweza kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Mimi hapa nilikuwa mkazi wa kudumu baada ya kufunga ndoa na raia wa Marekani. Kwa hiyo sikupata ukazi wa kudumu permanent residence kwa kupitia njia ya lottery, ila nilipitia njia ya kufunga ndoa na raia wa Marekani. Kuna wengine wanaenda kwa njia ya ukimbizi. Kuna wengine wanaenda kwa njia ya vigezo vya kidini, ambao kupitia vigezo vya kidini kuna visa maalum unaopewa ile pale. Lakini vile vile kuna kigezo cha kazi, kwamba mwajiri anakuajiri wewe, akishakuajiri wewe yule mwajiri kutokana na utendaji wako wa kazi, na kama anapenda anaweza kwenda kufanya sponsorship uweze kupata permanent residency status. Lakini kuna njia nyingine ya familia tu kubwa, ukiondoa kwa njia ya ndoa, ambapo kwa mfano mimi sasa hivi ni raia wa Marekani, nikitaka kufanya wewe uweze kupata uraia, upate na wewe upate permanent residence, mimi naweza kumwapplyia mzazi wangu, baba, mama naweza kumwapplyia. Mimi naweza kumwapplyia dada yangu, mimi naweza kumwapplyia mtoto wangu. Kuna njia nyingi ambazo mtu mmoja anaweza akawapplyia watu wengine, lakini masharti ni kwamba lazima kuwe kuna undugu fulani ambao umeelezewa. Kwa sio kila tu mtu unakuja hapo unachukua shangazi yako nani, kuna undugu ambao unaruhusiwa kuomba permanent residence au kumsaidia kufanya sponsorship mtu mwingine katika mazingira hayo. Kwa hizo ni njia za haraka haraka tu kwa kuzitaja chache ambazo mtu anaweza kuomba Green Card akapata. Lakini katika kipengele hiki tutaenda kiundani kuzungumzia njia ya bahati nasibu ambayo ni Green Card Lottery.